Peace energy people. Ushawahi kujikuta kwenye hali ambayo unajua vitu bila kusikia, bila kusoma sehemu yoyote, bila kuambiwa au bila kuona, isipokuwa ufahamu unafunguka wenyewe, akili inatanuka na inajua vitu fulani kwa nini vinatokea, mambo fulani kwa nini yapo, ama kwa nini yatatokea. Yaani ufahamu wako unafunguka. Hiyo hali ni hali ya asilia, hali ya asilia kabisa ya kwetu sisi viumbe wote. Hata wanyama wa pori wanajua hakutakuwa na mvua, wanahama mazingira na kwenda kutafuta majani na maji sehemu nyingine. Ndege wa angani wanajua hakuna chakula, wanahama, wanaelekea sehemu tofauti yenye chakula na maji. Wadudu mbalimbali wanajua kuna moto unawashwa, wanahama kutoka kwenye hiyo hatari kwenda sehemu nyingine ambayo ni salama. Haya maarifa yapo hata baharini. Samaki wanajua eneo hili ni hatarishi, wanahama kwenda eneo tofauti lenye usalama. Hiyo ni mifano mifupi, lakini maarifa ninayotaka uyazingatie ni kwamba sisi wote viumbe tuna uwezo mkubwa wa kujua, wa kutambua, wa kuelewa, wa kupata information, habari bila hata kusoma. Ndege hawasomi sehemu, wanyama wa porini hawana TV ya kuona wajue utabiri wa hali ya hewa. Samaki hawana gazeti wanasoma ama redio wanasikiliza, na ndege na wadudu na kadhalika. Kwa uwezo huo tunao, ambacho sisi viumbe wa kibinadamu inatakiwa tufanye ili tuwe na huo uwezo mpana zaidi ni kutuliza mawazo. Lazima tuwe na uwezo wa kutuliza fikra, kwa sababu akili inapiga kelele kila wakati, kila sekunde. Mawazo mengi yanaingia na kutoka, mawazo yanafanya kupishana, mawazo yanafanya kuingiliana, mawazo yanafanya kupandiana, na kwa hiyo hali yote tunapoteza uwezo wa kuamsha maarifa ambayo tayari yapo ndani yetu. Tukipata utulivu kupitia meditation ya utulivu, dunia hii ama ulimwengu mpana utatufunulia siri zake, utatufunulia maarifa yake, na tutazidi kufunguka zaidi, tutazidi kupanua ufahamu wetu, tutazidi kujua mambo, kujua vitu, kuletewa habari, kuzipokea habari, kuzichakachua habari, sio za TV, sio za gazeti, sio za mitandao, isipokuwa habari kuu ya uumbaji, siri kuu za uumbaji na za ulimwengu na za maisha na za nguvu ya maisha ya ulimwengu, nguvu ya uumbaji ambayo tayari iko ndani yetu. Kikwazo ni kelele za mawazo kupishana, kupangiliana, kupandiana. Tufanye meditation, tutanue huo wigo wa kupokea maarifa kutoka ndani, kutoka katika ulimwengu. Peace.